Lakini pia eneo lingine ni swala hili la usiku wa kuamkia leo, pia limetokea tukio la mauaji. Ni kwamba tarehe 25 mwezi wa 5 ilikuwa majira ya saa 3:30 usiku huko katika maeneo ya Nyakabungo wilaya ya Nyamagana, tulipokea taarifa ya mauaji ya mtu mmoja ambaye anaitwa Peter Dominic Mangera. Huyu ana umri wa miaka 48, mkazi wa Nyakabungo, ambaye aliuawa kwa kupigwa na kitu chenye ncha kali, na alipigwa na kitu hicho chenye ncha kali baada ya kwenda kudai pesa shilingi 6,500 ambazo alikuwa amekwenda kumdai jirani yake aitwaye Julius Gaini. Inadaiwa kwamba tarehe 25 mwezi wa pili mwaka huu muda wa saa 2 za usiku, huyu Dominic au jina maarufu Mangera alifika nyumbani kwa Julius Gaini. Huyu Julius Gaini ana miaka 59 na anaishi Nyakabungo. Kwa hiyo marehemu alikwenda kwa nia ya kudai pesa yake shilingi 6,500 tu. Baada ya kufika ulizuka ugomvi baina ya marehemu na huyu bwana ambaye alikuwa amekwenda kudaiwa hizo fedha. Hizo fedha marehemu alikuwa amekwenda kudai kwa sababu huyu bwana ambaye alikuwa akidaiwa alikuwa amekunywa pombe kwenye klabu yake ya kienyeji ya kuuzia hizi pombe. Kwa hiyo ilikuwa ni deni ameenda kudai. Baada ya kufika pale ndiye akashambuliwa na kitu chenye ncha kali na kuweza kupoteza maisha baada ya kuvuja damu nyingi. Baada ya tukio hilo, jeshi la polisi tulipata taarifa hizo mara moja na tukafika kwenye eneo la tukio na kufanikiwa sasa kuwakamata wanafamilia ambao walihusika na tukio hilo la kumshambulia huyo bwana alienda kudai moja kwa moja. Watuhumiwa ambao walikamatwa hapo kabla hawajakimbia, askari wetu waliwahi wakaweza kuwatia mbaroni pale pale. Walikuwa ni Julius Gain, huyu ana miaka 59, na Judith John ana miaka 48, na watatu ni Rhoda Julius miaka 49. Ina maana ni mtu mke na binti wao mmoja ambao ndo walikuwa wamemshambulia bwana ambaye alikwenda kwa lengo la kudai fedha yake shilingi 6,500. Kwa hiyo watu hao watatu wanaendelea kuhojiwa kwa kuhusika na hilo tukio katika kituo kikuu cha polisi Central, na uchunguzi utakapokuwa umekamilika basi watafikishwa mahakamani kwa tukio hilo la mauaji. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kupitia tukio hilo bado tunazidi kuwaomba wananchi wa mkoa wa Mwanza kuendelea kuvumiliana na kuvumiliana kutasaidia kuepuka matukio kama haya ya ugomvi kati ya mtu na mtu au ndani ya familia ambayo madhara yake yanaweza kuwa kusababisha mauaji kama hiyo. Lakini jeshi la polisi mwisho tunatoa shukrani za kipekee kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza kwa namna ambavyo wanaendelea kutupatia taarifa mbalimbali ambazo tunazifanyia kazi na zinazaa mafanikio makubwa, hivyo kuufanya mkoa wetu wa Mwanza kuendelea kuwa salama. Lakini pili, nawapongeza na nyinyi waandishi wa habari ambao siku zote tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba mnawahabarisha wananchi changamoto za kiuhalifu zilipo, na hata tunapokuwa tumefanyia kazi bado mnawaeleza wananchi nini jeshi la polisi limefanya, na hata tunapofikisha mahakamani mnahangaika kuhakikisha kwamba
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.